Mimi bwana, kwa jina naitwa Shabani Ramadhani Kamwe. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba. Mimi ni baba wa msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe. Yeye ni shabiki kindakindaki wa Yanga. Kwa maana hiyo hapa tuna bato mbili. Kila mtu anapambania timu yake. Kwa maana hiyo mimi uswaiba na Ali sina, wala Ali uswaiba na mimi hana. Uswaiba wetu unakuwa kwenye familia, lakini baada ya familia uswaiba hatuna.
Young Africa amefungwa na Dodoma Jiji, mmeshinda jana magoli 3-0. Pengine lipi la kumwambia Ali Shabani Kamwe?
Kikubwa ni apunguze mdomo, kwa sababu walijihisi kwamba huu mpira wa Tanzania ni miliki yao, lakini walisahau kwamba hata sisi tulishapita kipindi cha nyuma kwenye hali kama hiyo, na ni kawaida ya timu za mipira wa miguu mnakuwa na vipindi vya kupokezana. Huwezi kuwa wewe ni mfalme moja kwa moja. Kinachowaponza nini? Wanapenda kuongea bila kufanya tathmini. Matokeo yake sasa ikitokea wanashindwa, wanaanza kutafuta mchawi ni nani, mgomvi ni nani, matokeo yake wanaendelea kuvurugana wenyewe. Lakini mpira ni dakika 90, mpira ni mashindano. Huwezi kusema mimi mwanaume mwenzangu nampiga makofi, sema tutapigana, atakayezidiwa ujanja ndiye atakayepigwa. Yeah.
Ally Kamwe anaonekana kutokukubali, yani anaamini kwamba kombe la kwao. Wewe kwa upande wenu Simba inaonekana imerejea. Unaonaje ushindani wa ligi mpaka
Mimi naujua mpira, Ali Kamwe hajui mpira. Mtoto anayejua mpira hashabikii kwa mafanikio yake tu, anatakiwa ajue kwamba watu wote kuna kupata na kuna kukosa.
Lilikuwa gepu la alama 5 dhidi ya mpinzani wako, lakini jana umeshinda, yeye juzi amepoteza, gepu ni alama 2. Ubingwa unaona?
Mimi sisemi ni ubingwa nauona, mimi nasema ni marathoni. Ninaposema kwamba eti basi mechi zilizobaki nitashinda mimi, huo ni uongo. Nitakuwa nimepanga matokeo. Tupambane mpaka mwisho wa siku, kila mtu ahesabu vidole vyake. Vidole vilivyokuwa vingi ndio utakapochukua ushindi. Lakini kwa kuwa sasa hivi bado tuko kwenye marathoni, mimi nasema ubingwa ni 50-50. Kila mtu ashinde mechi zake, tutahesabu mwisho wa safari.
Dirisha dogo limeonekana kulipa zaidi, pengine unaona kwenye marathoni hizi unalipwa?
Natumaini hata mwenyewe hilo swali hata ukiniuliza unaweza kujijibu mwenyewe. Wakati tuna timu kabla dirisha dogo ulituona tulikuwa wapi, tulikuwa tunachezaje. Baada ya dirisha dogo umeona kinachoendelea sasa hivi, mafanikio yake yanaonekana. Waliokuwepo walikuwa sio wabaya, ila tayari walishakuwa ni mafadha wa timu. Kwa hiyo wakashindwa kuleta mafanikio kwenye ufadhao. Sasa hivi Simba ndio tunaiona na haijafikia malengo bado.
Mimi pengine labda swali dogo tu, wamepita wengi sana Simba Sports Club wachezaji wa Kigoma, lakini kwa nini Yusuf Kagoma?
Wamekuja watu wengi sana hapa Kigoma. Kwa nini nimemhoji Kamwe? Ni mapenzi na Yusuf Kagoma. Yeah.
Hebu tuzungumzie kidogo kiwango cha Chama, kachukua man of the match mara 4. Wewe kwako unazungumziaje?
Ni kazi yake na anajitoa kwa ajili ya timu yake. Kule alikokuwa ameitwa kipindi kile alilazimishwa kwenda, lakini hakukuwa kwake.
Alipata hela.
Alifuata hela. Matokeo yake mnayaona sasa hivi. Amevunja rekodi ya mchezaji bora wa mechi. Mechi 4 mfululizo na ya 5 ipo na ya 6 ipo. Natumaini mpaka ligi mechi zilizobakia yeye ataendelea kuwa man of the match.
Yanga wanasema wao wanaomba sasa mkutane kwenye CRDB finali msijivunje ili mkawaambie kwamba pale Mbweni ilikuwaje mpaka mkapata sare.
Ndio maana unakuta mwanamke akiacha na mwanaume anaandika kwenye kanga, hukuwa wewe peke yako. Yale ni nini tunasema ni maneno ya mkosaji. Sisi tunachotaka CRDB ije, tuko uwanjani, kombe lolote lije, tuko uwanjani. Sisi si wanaume. Kwani mwanaume kazi yake amepewa nini? Sikutafuta. Kwa hiyo tutatafuta kokote. Utakapokosa ndio hapo hapo, utakapopata ndio. Lakini tukisubiri tusome maneno ya kanga alafu ndo tutengeneze maisha, hatufiki. Maneno ya kanga tuyache kwenye kanga, kwa maana anachosema kwamba tutakutana CRDB, utamtatueleza alikuwa vipi. Alikata viuno nani Mwanza, nani Zanzibar. Mwisho wake viuno mliviona? Mlisikia tena viuno vilishapi? Hayo ni maneno kwenye kanga. Tukutane ulingoni. Ulingo ndio kila kitu.
Sawa, shukrani sana.
Asanteni sana.